Konde Boy Harmonize leo amefanya mahojiano na kituo cha Clouds FM kupitia kipindi cha XXL. Mahojiano ambayo amezungumza vitu vingi kuhusiana na show yake ya kesho tarehe 14 ambayo itafanyika pale Superdome Masaki. Lakini ukiachana na show yake, amezungumza issue ambayo inaendelea kati yake na Hamisa Mobetto. Unafahamu hivi karibuni ameweka wazi kwamba anampenda Hamisa na yuko tayari kuwa mchepuko, na alitizi mpaka wimbo kabisa maalum ambao ameuandika kwa ajili ya Hamisa Mobetto. So ameongea mambo hayo kumhusu Hamisa na akasema pia watarajie ama mashabiki zake watarajie kumuona Hamisa akifanya naye kazi za muziki pia. Na kingine ambacho amekiongea ni kuwa yeye na Hamisa walikuwa ni marafiki kwa muda mrefu sana, lakini alikuwa anaona kama tabu kuonyesha urafiki wao kwa sababu ya historia ya mahusiano ya Hamisa Mobetto kuwa na Diamond Platnumz. Wengi wangefikiri labda jamani kama analipiza kisasi na mambo kama hayo. So sasa hivi anaona kama mambo pengine yameshasahaulika hivi, na huu uhusiano wake kwa maana ya Hamisa na Diamond watu hawauzungumzi tena sasa hivi, itabaki tu kama historia. Na ndio maana ameona huu ndo wakati sahihi sana wa kuonyesha kwamba yeye na Hamisa ni BFF, ni washikaji au vipi? Sasa ameandika baada ya kumaliza interview kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story kwamba yes, my BFF, she can sing. Mtamsikia vizuri on the next album Side N Konde featuring Mobetto. So ile ngoma ya Side N ama Side Man itakuwa ni Harmonize featuring Hamisa Mobetto. Sijui Hamisa ataimba chorus humo ndani, I don't really know honestly. Lakini ndio hivyo, Harmonize anasema kwamba kwenye album inayokuja itakayotoka basi atamshirikisha Hamisa Mobetto pia, au vipi? So he just wanna take this friendship to the next level. Unanielewa vizuri eh? Nimeona pia video yake na Mwijaku anasema kwamba mwakani Hamisa asipokuwa mwimbaji bora basi yeye sio, yani itawezekana. Ni kwa tafsiri nyingine ni kwamba atafanya kila linalowezekana next year Hamisa awe mwimbaji noma kabisa. So sijui kwa sababu Hamisa alishasema ame give up kwenye muziki. Masuala ya muziki anasema aliingia kufanya for fun na alitangaza kabisa kuachana na muziki. I don't think kama Harmonize ataweza kumrudisha na kumtengeneza Hamisa aje kuimba vizuri, but we all know uwezo wa Hamisa Mobetto kwenye huu upande wa muziki. Sijui wewe unaonaje? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments unaifikiriaje. Lakini kubwa ambalo Harmonize analipambania hapa ni mahusiano. Haya masuala ya muziki tu nafikiri ni gia tu za kutaka kumweka karibu Hamisa Mobetto. Niambie kwenye sehemu ya comments unaonaje, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.